Wana taasisi wa Tears of Joy wamehusiwa kuendelea kuwasaidia Waislamu na Wazanzibari kwa ujumla, hata kwa kile wanachokiona ni kidogo kwao, kwani huku watu wanakiona kikubwa na chenye thamani. Usia huo umetolewa na mwanachama na msimamizi wa misaada hiyo kwa upande wa Zanzibar, Kocha Saidi Mkweche, mara baada ya kuwakabidhi sadaka futari kwa wanakijiji wa Unguja Ukuu Kaipwani, mkoa wa Kusini Unguja.
Kwanza nasema alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tunawashukuru na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine, kila aliyechangia hali umali. Kwa hiyo wote, kuna mtu kachangia maneno tu, kuna mtu kachangia macho tu, kuna mtu kachangia physical alotuletea sisi huku. Sisi tuko katika ground. Kwa hiyo tumekuja hapa tunasema wao ambao waliotoa walikuwapo huko, ndugu zetu walikuwapo Ulaya, walikuwapo Marekani, walikuwapo Arabuni, walikuwapo Afrika, wote tunasema sisi tunawashukuru na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na wazidi kukaa kuwajalia afya na furaha katika nafsi zao. Hili ndio jambo kubwa kabisa. Tukipata afya na furaha ndilo litakaloweza kutufanya sisi mwakani tuwe tunajua tunafanya kitu gani, au jambo lolote jingine tunajua tunafanya kitu gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awatakabalie, afanyie wepesi kila jambo lao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe wepesi. Na hii tumekuja kutoa huku sio kama ni sifa kuvuta video nini, lakini ni kuweza kuhakikisha kila kilichokusudiwa ni athari hii ambayo inaonekanika na inapatikana.
Mkweche ameongeza kuwa zoezi la ugawaji wa sadaka limekwenda vizuri kwa pande zote mbili za kisiwa cha Unguja na Pemba, na amewashukuru kwa dhati wana Joyce kwa misaada hiyo.
Leo alhamdulillah rabbil alamin, leo tupo Unguja Ukuu Kaepwani, ambapo tumekamilisha ratiba zetu ya ugawaji wa iftari zetu kwa Zanzibar, Unguja na Pemba, kwa sababu tulianza Pemba tukatoa package kama 500, tukaja mjini tukatoa package Msikiti Barza pale juzi, na leo alhamdulillah rabbil alamin tunamshukuru Allah na wale wote ambao waliochangia kwa hafla tu. Jana usiku napigiwa simu kaambiwa kuna share kidogo, nikaambia basi tutawapelekea ndugu zetu wa Unguja Ukuu ambapo ni karibu. Kwa hiyo ndio tumekuja kukamilisha leo katika zile tatu. Kwa hiyo leo ndio ya mwisho ya tatu. Wallahi lazimu, kwa yoyote ambaye alikuwa hamna kidogo, kila kitu ni kingi. Sisi nyumbani huku kila mmoja anahitaji, wala usihisi kuwa mimi nitachekwa au mie hivi. Wewe ukitaka waone Jibril Foundation kwa waliokuwa hapo UK, kwa waliokuwa hapo hapa, waone Ukti Nadrat Hussein Jafar, namba zake zile pale 2556598885 524. Nadrat yupo, na ukitaka pesa kutuka kutumiwa ambao ili ziweze kutufika sisi, unaweza kutumia ile pale Lemfi ambayo wapo karibu na kila jamii na kila mtu. Kwa hiyo usione kitu chako wewe ni kidogo, hakuna kidogo kwa Mwenyezi Mungu. Hicho kidogo kwako wewe, sisi kwetu sisi kikubwa hicho.
Baadhi ya wanakijiji kwa upande wao wamesema wamefurahi sana na wakiutaja kuwa msaada huo una thamani kubwa kwao na wakiamini utawasaidia na kupunguza ukali wa maisha, huku wakiwaombea kila la heri wana Tears of Joy.
Leo tumefurahi sana kwa ujio wa hii kampuni ya Tears of Joy kwa kutuletea msaada wa chakula cha futari. Naweza kusema pamoja na sikukuu, kwa sababu mafuta tutatumia sikukuu, unga tutatumia sikukuu. Kwa hivyo wananchi wamefurahi kupata msaada huu. Tunawaombea dua hawa wenye kampuni hii wazidi kuendelea na wazidi kutupa zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atawafariji na atawapa anachokusudia kukitafuta.
Kwa niaba ya watu wa Unguja Ukuu Kaepwani, hatuna budi kushukuru kwa msaada tuliopata. Msaada ni msaada, msaada hauna udogo, msaada unatuendesha. Kwa hivyo, kwa kiasi fulani, kwa asilimia kubwa tumepata mafanikio. Mwenye chakula chake atapata nyongeza, alikuwa hana ashapata ziada. Ni jambo la kushukuru kutoa huu msaada. Mwenyezi Mungu awape nguvu na ari, wazidi kutoa msaada kama alivyotoa, kama ametoa duru hii kwa asilimia 50, muda mwingine Mwenyezi Mungu awape nguvu watoe kwa asilimia 100.
Zoezi hilo limekamilisha kwa mwaka huu kwa upande wa futari. Kiasi ya nyumba 50 zimefaidika na msaada huo. Swadaka waliopewa ni pamoja na sukari, mchele, unga wa ngano, mafuta ya kupikia, tambi na maji ya kunywa. Vyakula ambavyo ni muhimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tears of Joy ni taasisi ya Wazanzibari wanaoishi nje na ndani ya Zanzibar ambayo imeasisiwa mwaka 2019 kwa lengo la kusaidia mambo mbalimbali ya kiutu ikiwemo fedha na swadaka ya futari kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.